Usalama wetu. Kwa hiyo bwana, so it's better haijakaa vizuri kuanza kuwachukua kwenye recording yoyote, maana anaweza kukuletea shida yoyote ile. Wa, twende hapo mzee. Wenzetu. Twende basi. Unazingua mwanangu, tulia basi kama unaogopa. Chizi nini? Unajitia unaogopa, unaogopa nini wewe muoga? Unauoga gani wewe? Bodaboda tu mmoja unataka kujifanya mwema. Wewe unazijua sheria wewe? Hapo wenyewe kofia huna. Bodaboda sometime akili zao zinakuwa kama vile hazieleweki yani. Yaani kuna muda wanataka kujifanya wanafuata sheria. Wakati anataka kufuata sheria, kofia yenyewe kwanza hana. Wana kwa muda mwingine wanakera tu. Kufuata sheria, fuata zote basi. Sio unachagua kipi cha kufuata, ili mradi ukiona labda umepakia mwanamke au nani ndo anajifanya eti unajua sana sheria. Ila ukiwa na haraka zako wewe sheria, kwa kufuata sheria, fuata sheria zote. Na hiyo ni tatizo kubwa sana kwa binadamu. Mwisho wa siku fairness inakuwa haipo kwa sababu ya mambo kama hayo. Wanaanza kuonekana watu wakorofi. Ni poa kiasi fulani. Ndio mloli tena wa unataka kuhama, sijui unataka kwenda wapi. Jumatatu imeisha, tushaingia Jumanne leo. Simwachie. Je, ufanani na unayofanya bwana? Naizalilisha kofia na kanzu hiyo.
Yeye bwana anakula mua, anatupa chini. Muoga kashakaa mbele huko. Tamjua tu muoga akishakaa mbele huko. Sasa njia hapo haipitiki hapo. Uoga bwana, uoga. Njia ilivyo kubwa hiyo, mtu anaogopa kupita. Uoga tu basi tu. Barabarani kumepoa, japokuwa hii barabara nayo haiaminiki. Sasa ukadhani imepoa hapo, ukafika Buguruni huko, kutana na foleni hiyo hata ieleweki, hiyo hata siamini. Ukadhani imepoa hii barabara, ukafika huko Buguruni huko barabara kuanzia Tabata pale, kutana na foleni hata ilikotokea haijulikani.
Unaona watoto wamesimama huko, unaona wajifanya master wa barabara, wanataka kuvuka hivyo hivyo. Nilijua tu huku kae sawa huku, sijui sio rahisi, lazima tu kuna sehemu tutakutana nayo tu. Huyu jamaa wa Burundi huyu, siendi huko leo hapa pakati. But sure maisha yanaendelea. Nilijua yani Buguruni kukaa bila magari, hiyo ni watu wamekatika, biashara ziendelee. Ndesha basi, kuna uliama unaama nini sasa? Sinaenda service road huko kama unaogopa. Upo kati afu unaogopa ogopa. Unaogopa, nenda service road, maisha yaendelee. Unaogopa ogopa hapo kwa katikati. Katikati show show. Tafuta za option tuondoke. Ah. Weka kushoto, weka kushoto. Ya kuwakalisha wenzako hao. Yeah. Shusha chini, ondoka. Rudi kati we. Na muda hii barabara inazingua kwa sababu ya hizi gari mbovu hizi zinazoharibika haribika njiani huko. Yaani haya malori yanapotaka kuhama na mengine yanapokwama yameharibika na yanasababisha foleni hii barabara. Lakini hii barabara haina foleni. Mimi nafikiri siku akija kujenga njia tatu hizo sijui au nne sijui, na wakaamuru malori yakae upande mmoja, inaweza ikasaidia.
Huko huko, sio huko. Tulia wewe, acha kelele. Shaifelisha kazi mwenyewe, mimi sikutafute tena. Endelea kukaa kijiweni, utumie ulizozipata. Na mimi nikiwa naendelea kuwaza kama kazi naweza kuifanya au siwezi. Tembea basi, maneno mengi. Ah. Gari haziendi, tuacheni tupite tuondoke. Maleta malori tu bado. Desha basi tutoke sisi. Leta chuma hiyo. Babake sterling jiwe hiyo. Na huko siingii huko. Kilichotokea siku ile sitaki na leo kitokee huko, siendi. Ikibloku imebloku hiyo. Weka weka wewe. Ah. Chango na mimaji huo sio umetolewa wapi? Mambo yenu ya kijinga mnataka mnasababisha foleni tu.
Nataka kuyutani pale hapo mayutani sababisha bonge la foleni wakati huko hamna hata foleni. Hali mbaya hizi. Yaani malori hamna kabisa Jumatatu leo. Sijui kuna shida gani. Sijui kuna shida gani ila hii hali sio ya kawaida. Leo Jumatatu alafu kumeruhusi namna hii yani. Malori yale yanaonekana yamepaki mengine mengine. Hii barabara inakuwaga na foleni sana. Ninachokiona sasa hivi hapa da. Ngoja tuone kesho. Labda kwa sababu ya ubize ule wa Jumamosi, kwa hiyo watu wengi walifanya weekend shughuli zao wakamaliza. Watu wenye mizigo yao bandarini, labda weekend kutakaa vizuri. Kesho labda kutafunguka. Maana bwana, ukiona wanasema ukiona njia ya chooni majani yanaota, jua watu wanakula. Oh bwana, ukiona barabarani malori mengi, jua hela zinaingia. Ukiona magari mengi, jua.
Nyingine ngumu, yani usimame vile mwanangu mpaka kesho, usimame mpaka kesho na mtutu vile una nani.
Speed wewe ushafika kwenye kona na bado unatembea tembea speed huko. Eneo bwana zinauzwa chips kinoma, yani watakuwa vijana vijana wanaokaa hapa maisha yao yani lazima yawe expensive, sababu hawataki kupika kabisa. Wewe vipi wewe? Natembea una breki, utakuja kupata ajali siku moja, shauri yako. Ni kila siku nasahau, si nitamuona huyu jamaa hapa au kasha hayupo. Hayupo hapa. Wewe hayupo mwanangu. Kesho tena. Lakini namba zake zile pale za simu. Ile nizichukue alafu nitamcheki. Wewe vipi? Shwari? Ah, asante. Ah, huyu jamaa namba zake nilizipoteza. Hebu au nitajie namba zile pale. Ngoja. 26 23 07 07 68 58 89 13. 0758 89 13. 0758 89 13. Fresh. Nitamcheki baadaye. Ah, pale bwana kuna kitanda na kitaka sasa. Naona hawa mafundi wanaotaka kunitengenezea kila nikiongea nao wanaleta tamaa. Sasa itabidi Hebu ngoja yule niongee naye. Sometime naye inabidi sema sasa bei yake alinipa kubwa sana. Hebu ngoja nitaongea naye kwa sababu naviona vile vitanda vina miezi kadhaa sasa. Vimekaa tu pale. Japokuwa kama wanapataga hela ya kula kuuza vitu vyao inakuwaga vigumu sana, kwa sababu anaamini kuna siku atauza tu. Kwa hiyo anahiyari kiendelee kukaa pale kuliko kukiuza. Na kile nakitaka. Huyu mwanangu inabidi nimuame, la sivyo na mdudu mkabati wake huo tasumbuana sana. Endesha hapo huyu jamaa mwenye hii gari, huyu mzee huyu mpuzi mpuzi fulani. Za Gari kanyaga mguu.